Langu ambalo nimekuwa ndani yake kwa zaidi ya miaka 50. Nimeokoka mwaka 68, mpaka leo ni miaka mingi. Na nitasema mawili tu. La kwanza nitasema sababu za mimi kutoka, na la pili nitasema nimetokaje. Maana kutoka ndani ya kanisa kuna kutoka kwa aina nyingi. Kuna kutoka kwa kuasi, kwa maana ya unagombana na viongozi, wanakuambia hujatii, unaamua kukaidi kutoka. Mimi sijafanya hivyo, na kama kuna mtu atasema nimeasi, nitapenda sana niletee uthibitisho wa kimaandishi. Sijafanya hivyo, nitakueleza nimetokaje. Sasa na ili kusiwepo mgongano, nitataja mambo haya haya ambayo yako kwenye barua yangu niliyoliandikia kanisa langu. Ni hayo hayo ambayo nitasema, lakini pia yale nitakayoyaeleza kuhusu jambo la pili, nimetokaje, yamo kwenye document hili, kabrasha hili la ripoti ya makabidhiano ya kanisa la TAG Majumba Sita Gospel Campaign Center kwa uongozi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini tarehe 18 Disemba 24, ambayo imesainiwa na viongozi wote wahusika, kuanzia mimi mwenyewe naye kabidhi, askofu wangu, halafu katibu wa jimbo. Na kwa kweli ili kuwa salama, niliomba makabidhiano haya yafanyike chini ya mwanasheria, wakili, advocate. Kwa hiyo sahihi yake iko hapo na muhuri wake uko hapo, ni wakili wangu. Kwa hiyo nitakueleza hivi nimetokaje. Sasa kwa nini nimetoka? Nashukuru, nadhani pia uongozi umeshasoma kwa sehemu barua yangu, kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba kwa sehemu wameisoma. Kwa hiyo naomba na mimi nisome. Kichwa cha barua yangu kinasema kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Neno kukubali kutokukubaliana ni kanuni ya uongozi inaitwa to agree to disagree au disagree agreeably. Kwa hiyo watu wote waliosoma uongozi wataelewa sentensi hii, nimetumia kanuni ya uongozi to agree disagreeably or to agree to disagree. Kwa hiyo tafadhali mtazamaji, unaposikia hiyo na wote wanaoisikia wajue nimetumia kanuni hii aliyoitumia Paulo na Barnaba, wakakubaliana, wakakubali kutokubaliana ili wasiharibu kanisa. Walipopishana juu ya Barnaba, aliitumia pia Abrahamu na Rutu alipoona kuna mzozo kati ya watumishi wake, kabidi akubali kutokubaliana. Ukienda kusini nitaenda kaskazini, ukienda mashariki nitaenda magharibi. Kwa hiyo nimetumia principle of leadership. Naomba nisome tu hivyo hivyo, maana ndivyo inavyotakiwa. Baba Askofu, na kusalimu wewe pamoja na kamati yako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la Tanzania la TAG dhidi yangu. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision.
Sio wa kugombana na mtu, wa kimaongozi, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililo.